Sasa hapa naomba utambue jambo moja kwamba ukishaenda hapa tulipofika, roho ni ngapi? Ni moja. Lakini huko nyuma waganga walikuwa na rohoni kwao, sawa? Waganga, wachawi walikuwa na rohoni kwao, wanajimu, wasoma dua, soma dua mbaya, waovu, kila aina, kila mmoja alikuwa na rohoni kwake. Sasa Yohana 4:23-24, Yesu alisema wote watamwabudu nani? Watamwabudu Mungu Baba. Kwa hiyo hapa ni moja, mbili, kwa maana ibada ni ngapi? Ibada ni moja ya kumwabudu Mungu Baba. Umenipata mpaka hapo? Kwa sababu unaona kabisa kwamba baraka zote zilikuwa katika ulimwengu wa roho, na hilo lilikuwa bado linaleta shida kwa sababu ya Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi, kulikuwa bado kuna rohoni ya kila ufalme na nini na mamlaka. Sasa leo kwa maana ya ibada leo na kwa maana ya kituo tulichofika, lazima tufute rohoni ya kila moja, ibakie moja peke yake. Sawa eh? Ukiunganisha ile Yohana 4:23 na 24, weka pia na Warumi 9:4. Sawa eh? Warumi 9:4 kwa maana ya ibada moja, hapa weka na Warumi, unganisha na Warumi hapo, Warumi 9:4, Warumi 9:4. Jambo la tatu ni Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 9 na mstari wa 16.
Ngapi? Ufahamu wa ibada ni ngapi? Ni moja, kwa sababu kitabu ni kimoja. Jamani, tunaelewana? Sasa kinachowatatiza makanisa yote wanayosema ni ya kiroho, wao wanaamini nabii wa mwisho ni nani? Yesu. Na wengine walikuwa wanaamini kwamba hakuna Mungu Baba bali kuna Adamu wa wapi? Wa mbinguni. Lakini neno linasema yuko Mungu Baba ambaye ndiye anatakiwa akabidhiwe yote, mahali ambapo hakuna mwanzo wala nini wala mwisho. Huo ndio ufahamu wa ibada. Sisi tunaelewana katika jengo ambalo ni nani? Ni Mungu Baba. Mnafahamu, mnaelewa? Yametungwa au yako kwenye kitabu jamani? Yako kwenye kitabu. Kwa hiyo hilo tunatakiwa tulielewe, wala usichanganyikiwe mahali popote. Lakini sio hivyo tu, sadaka ni nani? Ni moja. Sadaka ni moja, zote ni za nani? Za Mungu Baba. Sasa ikionekana sadaka ni za mchungaji, hapo ndio kunaleta ufahamu tofauti wa ibada. Tunaelewana lakini ninachoongea hapa. Sasa hapo lazima tufike mahali tujue kwamba tumeingia mahali ambapo hakuna mwanzo wala hakuna mwisho. Umefunguka? Shida tu ni hiyo, wala hakuna kitu kingine. Lakini Mungu Baba kwa kuwa amekuja ameimaliza hiyo shida. Itika vizuri kwa kuelewa. Tatizo ilikuwa kufika hapa. Tatizo ilikuwa kufika hapa. Lakini kwa kuwa tumefika hapa, yeye mwenyewe atafanyaje? Atajitetea. Yaani shida kubwa ilikuwa kufika wapi? Hapa. Ndio ilikuwa problem. Kwa hiyo hakuna fahamu mbili. Kuna fahamu ngapi? Moja. Basi kwamba Musa alikuwa kizazi cha kwanza, Elia Mtishbi kizazi cha pili, Yesu kizazi cha tatu, Adamu wa mbinguni kizazi cha nne, na kwamba atakuja nani? Mungu Baba. Huo ndio ufahamu wa ibada. Na Yesu mwenyewe aliacha amemaliza ugomvi, akasema atakayeabudiwa ni nani? Kwa hiyo ibada ndio hiyo. Basi tusimame tumshukuru Mungu. Kuna aliyechanganyikiwa? Wote mmeelewa? Ufahamu ni mmoja tu wa ibada, na ibada ni ngapi? Ni moja tu, na jengo la ibada ni moja tu, kwa maana ya Mungu Baba, na sadaka zote ni za nani? Za Mungu Baba. Kwa hiyo kama ulitoa, ujue aliyechukua ni nani? Ni Mungu Baba. Na roho sasa hivi sio ya nani? Sio ya waganga, wala sio ya wachawi, wala sio ya wanajimu, wala sio ya wasoma dua au ya yeyote. Ni ya nani? Ni ya Mungu Baba. Yaani ukishaelewa hivyo hamna shida ya aina yoyote. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunalibariki jina lako na kulitukuza. Jina linalostahili kuabudiwa ni Bwana. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia. Umeonekana kwa namna ambayo hujatokea. Asante kwa ufahamu huu wa ibada ambao umetupa siku ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa anayestahili kuabudiwa ni wewe peke yake, hakuna mwingine. Baba, tuseme nini kama sio kubariki? Tuseme nini kama sio kusujudia? Unastahili kuabudiwa kwa kutupa utayari wa kuingia kwenye hiyo roho moja. Baba, utukuzwe kwa kuwa waganga hawana roho yao tena, wala wachawi wala wanajimu wala wasoma dua mbaya. Baba, tunakutukuza na kubariki kwa kuwa waovu pia hawana roho yao. Roho ni moja peke yake, na ibada ni moja peke yake, na ufahamu wa ibada ni mmoja peke yake. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hata sadaka ni moja peke yake. Tunakubariki asubuhi ya leo kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Ngoja ile ya Warumi 3 naisoma usikie. No, ya Wakorintho wa kwanza 3 naisoma tu usikie. Nimeshaiandika pale. Wakorintho wa kwanza 3:6, 9 na 16 nasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu Baba, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu, Kwa hiyo jengo sasa hivi ni nani? Mungu Baba. Sikia 19. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Sasa kilichokuwa kinasumbua ni kwa kuwa Mungu Baba alikuwa bado hajakaa ndani ya moyo wa yeyote, kwa sababu kulikuwa bado kuna nafsi ya moyo wa nani? Wa mwanadamu. Sasa kwa siku hiyo, kwa hiyo sasa wewe kweli, kwa kuwa Mungu yuko ndani ya moyo wako, ndio jengo hilo la ibada. Kwa hiyo basi sasa hivi ni moja halisi ya nani? Ya Mungu Baba. Kwa hiyo usiogope, atajitetea yeye mwenyewe. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Tunalibariki jina lako kwa kuwa umepokea moja halisi juu ya nchi, na sisi tunakushukuru kwa kuwa uko ndani ya moyo wa kila aliyekubali kufuatana na wewe. Asante kwa kuwa ibada ni moja ndani ya jengo ambalo ni wewe mwenyewe. Asante kwa kuwa sadaka ni moja ndani ya ibada ya kukuabudu wewe. Tunalibariki jina lako kwa haya yote ambayo unayafunua kwetu. Tuna amani, tunakushangilia, maana uko wewe mwenyewe umetawala kwa damu yako. Iwe kwa hiyo. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya taifa. Barikiwe, tukuzwe, uhimidiwe kwa ajili ya kila moja ndani ya taifa ambalo ni takatifu, ndani ya taifa ambalo ni urithi wako. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa kuwa hata Rais Mheshimiwa Dr. John Magufuli, kanisa na watoto wake, asante kwa kuwa uko ndani ya moyo wake na hata makamu wake na familia, hata waziri wake kuu na familia, hata waziri wa mambo ya ndani na baraza la mawaziri, uko ndani ya moyo wa baraza hilo. Asante kwa kuwa wewe ni moja halisi kila mahali. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu wakatibu wakuu na maafisa wote ambao wanatenda kazi ndani ya urithi wako, uko ndani yao asubuhi ya leo ukiwa moja halisi. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya spika, naibu wake, katibu, watendakazi pamoja na wabunge na majimbo yao. Wewe ni moja halisi ndani yao. Mungu Baba, tunalibariki jina lako hata kwa ajili ya wakuu wa mikoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji, kaya na nafsi za Watanzania. Wewe ni moja halisi ndani yao. Tunalibariki jina lako hata kwa ajili ya Rais wa Zanzibar pamoja na makamu wake, pamoja na waziri kiongozi na hata Baraza la Mapinduzi na Baraza la Wawakilishi. Wewe ni moja halisi ndani yao. Asante kwa ajili ya wakuu wa mikoa, wilaya, masheha wa kule Unguja na Pemba. Wewe ni moja halisi ndani yao. Tunalibariki jina lako hata kwa ajili ya waziri wa sheria pamoja.